Blessing, tumekuuzi nini? Kwa nini umeondoka nyumbani na kuja kukaa hapa? Unajua ni kwa namna gani nimekutafuta? Hata kama kuna mtu amekukosea. Nilishakwambia Blessing, njoo zungumza na mimi. Nitakusaidia. Tutazungumza, tutayaweka sawa. Nyumbani kwetu ni sawa na nyumbani kwako. Kwa nini unakaa mnyonge kila wakati? Unanipa wasiwasi na mashaka. Ni nini shida?
Derek, nilijua kama nimekuja kuishi na wewe, labda nitapata familia ambayo itanipenda, lakini naona kwamba hatima yangu mimi imeandikwa ni kuchukiwa tu na watu. Hakuna kitu kizuri nitakachokifanya mtu akakiona kama ni kitu kizuri, bado ataniona mimi mtenda makosa tu. Derek, nisamehe kama nitakuwa na kuvunja moyo kwa msaada ulionipatia, lakini kila kitu katika hii dunia mimi kinanivunja moyo, kila kitu.
Blessing, wewe hauna matatizo yoyote. Unajua watu ambao wanashindwa kukupenda, wanashindwa kujifunza namna gani ya kuishi na wewe, ndio wenye matatizo. Na ninajua unayasema hayo kwa sababu labda mdogo wangu anaweza kuwa ameongea ama amefanya kitu chochote. Kwanza nitangulize samani zangu kabla hata ya kujua ni nini alichokifanya. Nataka utambue kwamba mimi sishirikiani na mdogo wangu kwa chochote kile. Mimi nataka uwe na furaha, tuachane na mambo yote, lakini ninachohitaji ni wewe kuwa na furaha.
Mdogo wako ana haki, Derek. Mimi unanijali na kunitunza kuliko mdogo wako. Ni lazima aone wivu. Wewe ni kaka yake, mimi ni nani? Mpita njia. Lakini pia nimekutana na baba yangu ambaye alinikataa. Sasa hivi anajidai kama vile ananihitaji. Unajua, nikimwona yule mzee nakumbuka namna mama yangu alivyokuwa anahitaji msaada na maneno yaliyokuwa yanatoka katika kinywa chake. Najiona kama sina bahati, najiona kama vile ni mtu mwenye shida.
Tafadhali usijiadhibu kwa makosa ya watu wengine. Hao ndio waliokukosea, na usijihukumu, usijiwekee laana. Jinenee mambo mazuri na jibariki, kila kitu kitakuwa sawa. Hivi nikuulize wewe, unaumwa na nini? Mbona nikitaka kwenda kwa daktari kwenda kumuuliza unaumwa na nini, una kazi ya kukaa hapo na kunizuia? Unaweka kama una degedege ama una kifafa. Hujawahi kuumwa namna hiyo? Eti Mapozi, ni ugonjwa gani huo ambao unanificha mimi mama yako? Hebu niambie ukweli nijue, ili wakati mwingine unapokuwa unazidiwa namna hiyo nijue ni wapi pa kuanzia, kuliko unakaa tu kama mjinga na huku kumbe wewe uko maututi.
Yaani na wewe mama yangu unapenda drama kama kitu gani? Mama, si nishapona? Kwani unaniona naendeleaje hapa? Nilipata tu baridi kidogo, kwani baridi hata wewe huwezi kupata? Mama, utu uzima unakuja na mambo mengi. Kwa mimi sioni ajabu ya wewe kuanza kukaa sijui na degedege degedege ya wapi. Baridi ili nipata tu nikajikuta naanza kutetemeka na nini na basi. Ah, mtu haumwi jamani, kwani mi mti? Hata mti wenyewe kuna wakati unakauka, unazidiwa.
Sasa unataka kusema huo ugonjwa ulioumwa ni ugonjwa mdogo? Ugonjwa mpaka unataka kung'ata meno, wewe unauona ni mdogo huo? Wewe Mapozi, mficha uchi hazai, mficha uchi hajawahi kuzaa, na huwezi kuzaa na nguo zako. Niambie, mimi ndo mama yako, ndo msiri wako, nijue unaumwa magonjwa gani, kwa sababu nimekuona hata makaratasi yenyewe unakimbiza, unayaficha. Wewe siku utakapokufa mimi nitayaona hayo makaratasi, usije ukafikiri eti kwamba sitoyaona.
Mama, hebu tuongelee mada nyingine. Hakuna mada nyingine ya kuongelea mpaka tuongelee ugonjwa unaoumwa mimi? Mimi nimeshakwambia ni ugonjwa tu wa baridi. Na sasa kuna haja gani wewe ya kuanza kuhangaika? Tayari nimepona kama unavyoniona. Kama ni hali yoyote, mimi ndo nitakayejua. Mamangu, najua una wasiwasi sana na mimi, lakini mimi niko salama na naendelea vizuri. Kuhusiana na makaratasi, sasa wewe ungeweza kulipa bili? Sina maana mimi nimeyachukua ili nikalipe bili. Sasa unasemaje kwamba nakutisha? Sasa uende kwa daktari kwa mimi si niko hapa, si uniulize? Si nishakujibu ugonjwa wa baridi.
Haya, mwenye magonjwa ya baridi, kutetemeka na mwili.
Tutaona yatakapofika magonjwa ya baridi. Mume wangu, leo naona kidogo angalau tunaweza tukakaa na kuzungumza. Hebu niambie, bado unanihitaji kama mke wako ama tayari mapenzi yalishakwisha na mimi? Na kama yameisha, tunaachanaje? Kwa sababu mimi unajua kabisa sina mahali popote ambapo naweza kwenda. Mimi nina hapa tu na sina mtu mwingine yote ambaye hata anaweza kunisaidia. Kwa hiyo ndo maana nimetaka kuongea na wewe. Sielewi huko mbele tunakoendelea kutakuwaje, kama sasa hivi taswira ya mbele tu haionekani.
Hivi unafikiri kuwa ni Mange? Mimi nilikuwa kwa harusi. Kuna mahali popote nililipa mahari? Nilikuja nikamwambia mzazi wako kwamba mimi nataka kukuoa. Sasa unachoniuliza ni nini? Wewe kama unaona hapo pamekushinda, umechoka kukaa na mimi hapa, unaweza kuondoka, kwa sababu sioni hata kazi yako hapa ni nini. Unanipikia? Hapana. Unanifanyia usafi? Hapana. Kwanza hata sikuamini. Sasa uko hapa kama nani? Unafanya kitu gani hapa? Nashindwa kuelewa.
Kwa hiyo Juve, hivi vituko vyote unavyonifanyia mimi ni kwa sababu hukunioa kwa harusi. Lakini kumbuka mimi ni mke wako kisheria, tumeishi wote miaka mingi. Sasa kwa nini unanijibu majibu ya namna hiyo? Mimi ningekuwa na kujibu majibu ya namna hiyo kweli, ungeweza kufurahia? Nakubali mimi Mange naweza kuwa na mdomo, wakati mwingine naweza kuwa nimetenda makosa, wakati mwingine nikafanya hivi nikafanya vile, nakubali kila kitu. Lakini kwa nini unanifanyia hayo yote? Kwa nini unaniumiza moyo jamani?
Unachotaka kujua ni msimamo wangu uko wapi. Wewe sio mke wangu. Ni wewe unajua katika sheria ya kichwa chako, lakini wewe sio mke wangu. Mimi sijakuoa. Hakuna mtu yoyote ambaye nimemwambia kwamba mimi nataka kumwoa Mange. Madawa yako ndio yalionifanya mimi nikaishi na wewe, na sasa madawa yamekwisha. Nilikukamata na madawa, unawezaje kuniloga mimi? Yaani mpaka nasahau mwanaume, nasahau mtoto wangu. Mwanaume gani anaweza kufanya vitendo vya hivi?
Angela, umekaa hapo kama kata upepo. Yaani umekaa hapo kama kakuku kaliko nyonyolewa, wakati wewe ndio umesababisha matatizo yote haya. Derek sasa hivi hatujui huko aliko, anatembea tu kwenda kumtafuta huyo msichana. Kulikuwa kuna haja gani ya wewe kuweza kugombana na huyo msichana? Nimekwambia mara ngapi huyo msichana hawezi kuondoka hapa nyumbani, kwa sababu siwezi kumuona Derek akiwa anatoka hapa. Derek ndio moyo wangu. Huwezi kunielewa. Yaani wewe unataka kujidai kila kitu, wewe ni kama mtoto mjinga usiyeelewa.
Mimi sijui mama unataka nifanye nini. Kama huyo msichana ameamua kuondoka, si ameamua mwenyewe? Unataka mimi nikamfanye nini? Nikambebe mgongoni au nikatangaze? Nikapige mbiu ya mgambo ili niweze kutangaza aweze kurudi? Mama, huyo msichana hapa sio nyumbani kwake. Anaweza kuamua kufanya chochote kile anachokitaka. Na sio lazima eti kwamba yeye anachokiamua na sisi tukiamua kingine. Huyo Derek unamfanya kama Mungu mtu kwa sababu tu ana vipesa. Lakini kumbuka ni mtoto wako. Wewe ndo mwenye sheria, lakini wewe sheria zenyewe kwa Derek unazilegeza.
Hivi wewe unajisikia kitu unachokisema? Unajisikia kitu unachokisema? Unajua wewe ni mpumbavu sana, tena mjinga wa mwisho. Kaka yako ameondoka hapa sasa hivi. Huo umeme utanunua wewe? Hako ka TV utakalipia wewe? Kuna sukari ambayo umewahi kuleta huku nyumbani? Zaidi sana unajua tu kugomba na kuweza kuongea maneno ya upuuzi. Sasa nisipomshikilia Derek nitamshikilia nani? Yeye akiamua hata anataka kuoa huyo msichana, ni yeye mwenyewe. Mimi mindi nitakuwepo kama mama kupiga vigelegele na hutonipangia kitu chochote.
Sasa kuna haja gani ya wewe kuja hapa? Ulikuwa umekuja hapa ili mama mimi nikupe majibu gani? Wakati majibu kumbe unayo kichwani. Mama, mimi sijui mtoto wako ameenda wapi. Na ukiniuliza hayo maswali mimi nitakuwa mgeni kabisa katika hayo unayoniuliza. Kipenzi chako nenda kakitafute huko nje. Na huyo msichana ambaye hana akili timamu, mimi sijui ameenda wapi. Sijui kwa mabwana wengine, sijui wapi. Mama mkwe na kijana wake, nendeni mkatafute kwa sababu nyewe ndo mnampenda sana. Mimi kwangu niacheni nilale. Ni usiku sasa.